Kuna swala la umeme. Sisi tunaonekana ni kijijini, lakini kwa nini tunalipishwa 300,000 na kitu? Kwa nini 27,000 kama wenzetu? Naomba ili tulipokee, kama kuna majibu naomba tujibu kwa kweli.
Asante ndugu zangu wananchi, mimi naitwa Stephen Byabato, ni mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, lakini Mheshimiwa Rais aliniteua nimsaidie majukumu kwenye Wizara ya Nishati kwa cheo cha naibu waziri wa Wizara ya Nishati. Na kaka yangu kaka Mwambe ni ndugu yangu wa karibu sana, hongereni kwa kuwa na mbunge anayehangaika na mambo yenu ya kila siku. Habari ya huko?
Asante, wamesikia na wanakupenda sana na wao, si ndio jamani eh?
Ndio.
Haya, sasa
Na
wananchi wangu hawa walikuwa na kero moja, na ni kero ambayo iko kwenye kata zangu 7 za vijijini ambazo ziko nje ya mji wa Masasi.
ndio kaka, ndio,
Sasa wanafahamu kwamba kulikuwa na maelekezo kwamba kipindi kile kuunganishiwa umeme kwenye majumba yetu kutokana na juhudi ambazo mnaendelea kuzifanya za kuhakikisha kwamba mnafikia kila mwananchi kwa kumuunganisha umeme, na hususan kauli ambayo alitoa Mheshimiwa Rais kwamba tuhakikishe kwamba tunatoa huduma hii ya umeme kwa wananchi wote.
ndio, ndio,
Gharama za kuunganisha umeme ilikuwa ni shilingi 27,000 na wengine ilikuwa shilingi 300,000, kutokana kwamba wako walioko kwenye miji na walioko vijijini.
ndio,
Sasa wananchi walikuwa wananiuliza hapa, je, sisi tutaendelea kulipa shilingi 300,000 au shilingi 27,000 kwa sababu tuko kwenye kijiji ingawa tuko kwenye halmashauri ya mji wa Masasi.
ndio,
Kwa hiyo nikaona kwamba basi utoe jibu hilo ili wakusikie wenyewe kabisa hapa.
ndio.
Karibu sana.
Asante, asante. Kwanza ninashukuru na ninakupongeza sana kwa kuendelea kuwafikia wananchi, kuwaelimisha, kuwapa taarifa na kuambia mambo yanayoendelea kusemwa, kufanywa na kutekelezwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, na nakupongeza kwa mkutano. Ninapata taarifa, ninaona unapopambana na kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo unazisimamia kwa wananchi.
Ndio.
Hili eneo la umeme lilipata changamoto kidogo, kwa maana ya kwamba pale tulipoona tufanye bei zenye ruzuku lakini ambazo zina uhalisia kidogo, maeneo yalikuwa tofauti tofauti. Sasa kabla sijaenda huko kwa haraka, ili wanielewe, nirudie kile ambacho tumekuwa tukisema mara kwa mara kwamba gharama halisi ya kuunganisha umeme, gharama halisi ya kuunganisha umeme kama uko kijijini au uko mjini, kama hauhitaji kuweka nguzo, gharama halisi ni takriban shilingi karibia 600,000 hivi. Hiyo ndiyo gharama inayotakiwa kulipwa halisi, uko kijijini au uko mjini. Kama hauhitaji nguzo, nguzo hiyo jirani na wewe, gharama zinaenda mpaka kwenye 600,000 hivi. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan akasema hapana, wananchi hawa bado wana mambo mengine ya kufanya, wanajihimu kiuchumi, serikali itawachangia. Sasa itawachangiaje wale ambao wako maeneo ya mijini? Kwa sababu tunaamini angalau kidogo wanajihimu na uchumi kidogo umesogea sogea, walipe 320,000. Kwa hiyo hiyo 300,000 nyingine serikali itaigharamia. Wale ambao wako maeneo ya vijijini walipe 27,000. Hiyo 500,000 na sabini na ngapi serikali itaigharamia. Kwa hiyo hilo ni la kwanza la muhimu sana, wananchi wafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ameweka ruzuku tayari kwenye hizi gharama ambazo tunazilipa sasa za kuunganisha umeme. Sasa eneo la pili ambalo umelisemea la wakina nani wanatakiwa kulipa shilingi ngapi?
Ndio.
Sisi TANESCO tulipata maeneo na ufafanuzi wa miji, vijiji na mijini na majiji kutoka wenzetu wa TAMISEMI. Kwa hiyo TAMISEMI wanasema eneo hili Masasi mji ni mjini, na sisi tukipewa ile mipaka ya Masasi mjini, basi wale watu wote tunawaweka kwenye grupu la kulipa shilingi 310,000, 320,000, 320,000. Inafatana hapo, inatofautiana kidogo. Lakini wakisema hapa ni kijijini, hata kama huko kijijini, ndani ya kijiji hicho kuna kamji kamechangamka kuzidi maeneo ya mjini, watalipa 27,000. Sasa unakumbuka kwenye budget, kwenye bunge la budget kulikuwa kuna malalamiko mengi sana ya wananchi ambayo yamepitiwa kwa waheshimiwa wabunge.
na sisi tukaelekezwa tufanye utafiti mpya wa kugundua eneo gani lilipie kiasi gani, sio kwa sababu limetajwa tu ni mjini, ila kwa uwezekano wa kutizama uhalisia wa watu wanaoishi maeneo hayo. Kwa hiyo kwa sasa ninachoweza kusema, maeneo yote yanayoitwa mjini yanalipa hiyo 300,000 na maeneo yanayoitwa kijijini yanalipa 27,000.
Nakumbuka.
Kwa hiyo kama bahati mbaya wewe uko kwenye eneo lenye sura ya kijiji, lakini uko kwenye eneo la utawala wa mjini, sisi gharama ambazo TANESCO imeelekezwa kulipisha ni shilingi 300,000 na. Lakini kama unavyofahamu, tunaendelea kufanya sasa utafiti, na kwenu naamini kijana wetu wa REA ambaye ni msimamizi wa mradi ameshafika, watu wa TANESCO wameshakutafuta, umewapa maeneo ambayo unayaona yanatakiwa kulipa 27, na utaratibu wetu tunaendelea nao. Tukisha kusanya taarifa zote za nchi nzima, tutaziweka mezani tuone pesa kiasi gani inayohitajika, ili sasa tuweze kutenga magrupu mbalimbali, wakina nani walipe hii, wakina nani walipe hii. Lakini kwa sasa hizo gharama ambazo TANESCO wenzetu wanazitoa ni gharama halisi na sahihi kwa mujibu wa sheria. Ninawaomba wenzangu waendelee kuzilipia hizo ambazo ninakumbushia zimewekwa ruzuku na Mheshimiwa Rais kwa almost gharama nusu imeshachangiwa na serikali. Halafu tunapoenda tukikamilisha hiyo utafiti na utaratibu, basi tutaona nani alipe shilingi ngapi kwa kipindi kinachokuja.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru sana kwa ufafanuzi.
Asante sana Mheshimiwa Mwambe, nakushukuru sana.
Nakushukuru sana, lakini pia tuna mradi ule wa Gridi Imara
Ndiyo, ni kweli kabisa.
ambako sisi mikoa ya Mtwara na Lindi tulikuwa tujaunganishwa kwenye gridi ya taifa kwa umeme mkubwa, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akaridhia kwamba kwa sisi tupewe bilioni 137 kuunganishiwa umeme wa gridi imara kutoka kwa laini kubwa ya kutoka Tunduru kuja mpaka Masasi, na kwamba hapa Masasi kutakuwa na kituo kikubwa cha kupokelea huo umeme, alafu utashushwa kwenda kilovoti 33 uweze kusambazwa kwa wananchi ili kuondoa kero kwa umeme Masasi.
Ndiyo, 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 ni kweli kabisa,
Labda kwa sababu wananchi wanakusikiliza hapa, labda utuambie kwamba mkandarasi amepatikana na ameshakabidhiwa site kama ambavyo uko mmepanga ili aweze kutekeleza mradi huu ndani ya miezi 18 kama ambavyo tumepanga.
ni kweli kabisa. Ndiyo, nashukuru na ulichokisema ni sahihi kabisa. Gridi itatokea Songea kuja Tunduru kuja Masasi, na hatutaishia hapo, tutajenga kwenda kuunganisha mpaka Mahumbika ili sasa mkoa mzima na Lindi na yenyewe waweze kupata umeme. Na kama ulivyosema kweli mkandarasi ameshapatikana. Tulikuwa tunakamilisha taratibu za mwisho tu za kiofisi ili aje akabidhiwe site. Ninaamini kabla ya mwezi Oktoba, mwezi wa 10, wananchi wa Masasi wataanza kuona mkandarasi hapo akianza maandalizi ya kuweza kujenga kituo chetu kikubwa cha kupoza umeme hapo Masasi mjini ambacho kitahudumia sasa na maeneo mengine ya kwenda Lulindi, ya kwenda Masasi vijijini na maeneo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo taarifa ulionayo ni sahihi. Ninayoomba kuongezea tu ni kwamba tunakamilisha mambo ya taratibu za humu ndani, leta hiki, kamilisha hiki, fanya hiki, fanya hiki. Tunaamini kwenye mwezi mmoja miwili itakuwa imekamilika, tutamkabidhi site ili kazi iweze kuanza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nakushukuru pia kaka yangu Mheshimiwa Mwambe, asante.
Basi nikutakie kila la heri katika majukumu yako na wasalimie sana watu wa Bukoba mjini.
Nikienda nitawasalimia, nimewaacha kidogo ili nikimbizane na haya mengine kama hili la Masasi, lakini tunapambana pia na mengine, lakini mambo yanakwenda vizuri. Tunaombeni tu muendelee kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais, na waomba wananchi hao waendelee kukupa ushirikiano wewe, lakini pamoja na madiwani wanaotoka Chama cha Mapinduzi, ili kwa pamoja tusogeze gurudumu la maendeleo mbele. Tanzania ni yetu sote na tutafanikiwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri na kila la heri, Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana, nashukuru baba.
Okay, asante.